Kero niliyo nayo mimi ambayo ninaomba uweze kututatulia siku hii ya leo ni kuhusiana na wafanyabiashara hawa wadogo wadogo. Wakati wa utawala wa Mheshimiwa Rais Magufuli, sisi tulikuwa tunalipia shilingi 20,000 wale wafanyabiashara wadogo wadogo kwa mwaka mzima kama kitambulisho cha kutambulisha wewe unafanya biashara. Lakini kwa wakati huu wa sasa, ukizunguka kwenye, ukiangalia hata hapo mbele unaona kwamba kila mlango una karatasi kuonesha kwamba huruhusiwi kufungua hapa biashara hii mpaka ufate utaratibu ule wa serikali. Lakini ukiangalia mtu biashara yake iko chini ya shilingi 300,000, lakini anaambiwa akakate leseni, nauli ya kwenda Mugumu kufuata utaratibu wote mpaka kufikia kukamilisha utaratibu huo, unakuta umemaliza, umemeza ule mtaji. Sasa je, utatusaidiaje juu ya hilo?
Ngoja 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 ngoja, kutoka hapa kwenda Mugumu ni kiasi gani nauli? 5,000 unaweza kuwa umemaliza mtaji. Au
Na gharama
wewe duka lako lina mtaji wa thamani gani?
wa kama shilingi 250,000 hivi.
Kama 250,000.
Ndio.
Unatakiwa ukate leseni kwa mwaka shilingi ngapi?
Ukienda wanakuambia labda ulipe zaidi ya shilingi 100,000.
Wewe umeambiwa shilingi ngapi?
Mimi pale tulipoenda tuliambiwa kwamba shilingi 100,000.
Uliambiwa shilingi 100,000 ya leseni kwa mwaka.
Ndio. Lakini bado mapato hujalipia.
Mapato shilingi ngapi?
Mapato walisema ni zaidi ya hapo, yani kama shilingi 150,000.
Mapato ya nini?
Mapato ya biashara hii ndogo ndogo tunayofanya nini, tunayouza.
Haya, afisa biashara aje.
Zote ili akate leseni lazima apate tax clearance. Sasa wanapoenda kwenye Hatuzijui.
Tax clearance ni nini ili waelewe vizuri hao?
Anatakiwa aende TRA akapewe cheti cha kuonyesha yeye analipa kodi zake vizuri na amelipa vizuri kwa huo mwaka ulioishi. Sasa sijui Kiswahili nitaiwekaje vizuri.
Na karatasi hiyo ambayo inaitwa tax clearance, yani kuonyesha kwamba wewe huna madeni ya kodi. Wewe ni mfanyabiashara na hudaiwi kodi na nini. Karatasi hiyo inatolewa kwa gharama gani?
Kama hana biashara yoyote ni bure.
Maana ninavyofahamu mimi ni bure.
Ndio.
Unakwenda unawaambia na mimi nimefungua biashara yangu, na kama haitozwi na TRA wanakuandikia, unaonyesha tini namba ambayo hulipii ni bure, halafu wao wanakutengenezea cheti kinaitwa tax clearance. Unaenda kwa afisa biashara, anakuja anakagua biashara yako, na wewe mfanyabiashara wa hapa hapa Isenye, maafisa biashara wamepewa vitendea kazi na serikali, lakini pia serikali ina mfumo. Kuna viongozi hapa hapa wa ngazi ya kata, ngazi ya mtaa, wao wanatakiwa wapange ratiba kwamba leo tunaenda Isenye kwenda kukusanya leseni kwa wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo wanatoa tangazo lao, kila mfanyabiashara anakwenda pale, wanakwenda wanakukagua biashara yako na wanaona thamani ya biashara yako kiasi gani, halafu wanakwambia wewe unatakiwa kulipia leseni. Mimi mwenyewe nimefungua duka kule kijijini, lakini nimelipa mapato ya leseni kwa gharama isiyozidi 70,000. Sasa huyu anasema na 250,000. Inawezekanaje leseni ikawa zaidi ya 100,000? Haya, mkuu wa wilaya, endelea nawe kutoa ufafanuzi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna tatizo ambalo lilijitokeza hapo katikati kwamba watu ambao walikuwa wakienda TRA walikuwa hawaelewi namna ya kujieleza. Kwa hiyo wakijieleza wanajikuta kwamba biashara zao zinakwenda juu. Unaulizwa swali kwamba labda kwa siku unapata kiasi gani, yeye anaelezea mtaji wake wote alionao. Kwa wale wanapigia hesabu, lakini hili swala tumemchukua afisa biashara na afisa wa TRA tumeshawaelewesha na tumeshamkabidhi afisa biashara asimamie. Wafanyabiashara wote wanaopata tatizo TRA waende kwa afisa biashara, ataenda kuwasimamia ili biashara zao zipigiwe hesabu vizuri. Kwa hiyo huo mgogoro tumeshautatua.
Haya, atoe elimu na kila mtu athaminishwe mtaji wake, kwa sababu fedha si kiasi hicho kama kinavyotajwa, ili wewe uwe na ufahamu juu ya haki zako na majukumu au wajibu wako. Pale watakapokuambia sasa ndiyo unalipa.
Kwa sababu kwa sasa vitambulisho vile vya mjasiriamali havijatolewa tena. Kwa hiyo utaratibu unaoendelea ni ule ule ambao tulikuwa tunautumia zamani. Lakini utakapopata changamoto zaidi na ukiona unatozwa hujaelewa, unaruhusiwa kukata rufaa kwa mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kikao cha kodi ndani ya wilaya. Kwa hiyo wewe unasema mkuu wa wilaya nakuja hapo, alafu anakuambia njoo, alafu anaitwa mtu wa TRA, anaitwa mtu wa biashara, watakufafanulia mpaka uelewe. Na wewe usikubali kutoka mpaka uelewe.
Ni lini viwanja vyetu vitapimwa na ardhi yetu itapimwa ili tuweze kupata angalau watu kutaka kukopa, unatumia hati yako ile unapata mkopo.
Haya, asante.
Asante sana.
Lakini swala jingine amelizungumzia kuhusu ardhi. Yule mtaalamu wa ardhi wa halmashauri yuko hapa.
Kwa wale ambao wanataka maeneo yao yapimwe, wanajumuika pamoja, wanaleta maombi pale idara ya ardhi, wanakuja kupimiwa. Lakini mkuu wa idara ya ardhi nilimuona pale halmashauri, sijui ametelezea wapi. Naomba hilo utalifanyia kazi.
Haya. Na kama kuna wananchi wanajiunga kutaka kupima maeneo yao, basi awasaidie kwa gharama nafuu. Serikali inasisitiza gharama nafuu ili kila mwananchi aweze kumiliki hati ya ardhi yake kisheria na kuepusha migogoro isiyo ya lazima.
Mkazi wa kijiji cha Nyamsingisi. Kero yangu ni maji. Yaani tuko kijiji cha Nyamsingisi, wakina mama wanatembea kilomita ndefu, maji hamna, kisima kilikuwepo kimoja kiliharibika, huduma yote ya maji tunapata hapa.
Haya, nimekuelewa.
Naomba.
Vijiji viwili. Kwa hiyo kwa fezi ya kwanza wameanza na Nyiberekera. Baada ya hapo bajeti ya mwaka huu ambayo imepitishwa bungeni ni Nyamisingisi.
Haya,
Tunataraji kwa bajeti inayoanza mwezi wa 8.
asante sana. Lakini imeshapitishwa bajeti ya mwaka huu, na nyinyi pia mradi ule utawafikia kwenye kijiji chenu. Kwa hiyo tuvute subira.
Mimi kwa jina naitwa Mzee Nyagachara Josephat Melira, natoka kijiji cha Nyamisingisi. Kata ya Isenye, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inaundwa na vijiji viwili, Nyiberekera na Nyamisingisi. Lakini kata kijiji cha Nyamisingisi hakina umeme. 90% ya kaya za Nyamisingisi hazina umeme, pamoja na kwamba nguzo za umeme zimepita kwenye mashamba yetu zikienda kata jirani na vijiji jirani. Sisi hatuna umeme, kilio chetu ni umeme.
Haya, wewe si umeme?
Umeme.
Meneja wa TANESCO yuko wapi? Mwita anakuuliza kwa nini umepitisha nguzo, wapi umeme?
Mkuu wa Mkoa, eneo lao lilikuwa na miradi miwili. Mradi wa kwanza ulikuwa umechangiwa milioni 39 na TANESCO, lakini ukawa umeondolewa baada ya kuonekana kwamba REA watafika pale vitongoji kuanzia mwezi wa 7. Kwa hivyo ahidi ya kwamba kuanzia mwezi ujao watatuona.
Kwa hiyo mwezi wa 7 wao wako kwenye ratiba ya umeme.
Naam, awamu ya vitongoji.
Haya, na vitongoji vyao.
Naam.
Haya. Meneja anasema nyie mlikuwa kwenye mpango, lakini hiyo fedha ikatolewa, lakini mwezi wa 7 kijiji chenu kitakuwa na umeme kuelekea kwenye vitongoji. Kinachotakiwa meneja, utakapoenda kwenye kijiji, kwanza ufanye mkutano na serikali ya kijiji, wao ndio wakwambie kitongoji gani hakina umeme, ili utakapoweka usije ukaruka baadhi ya nini ya vitongoji. Umenielewa? Sio unapeleka manguzo yako tu pale bila kuwashirikisha wananchi. Unapopeleka manguzo yako uite serikali ya kijiji, na serikali ya kijiji wataita mkutano wana kijiji, halafu watasema maeneo yanayohitaji umeme kwenye vitongoji gani, halafu wewe ndio unaanza kazi.
Kijiji cha Nyiberekela. Ndugu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi nina kero ya upande wa wakulima. Wakulima tunapambana na zao la pamba. Zao la pamba kipindi cha msimu wa kwanza kubeba pembejeo, tunaletewa pembejeo, tunaambiwa tunakopeshwa. Pembejeo hizo tunaambiwa ziko gharama ya juu. Unakuta kilo 20 tunaambiwa thamani ya 20,000 ambazo ni mbegu. Kipindi cha madawa tunaambiwa dawa zimekuja aina tofauti.
Wewe nipe kero yako sasa.
Kero yangu tunakuja kuumizwa kwenye kipindi cha msimu wa mauzo. Bei ya pembejeo iko juu, bei ya mauzo inakuwa iko chini. Mkuu wa Mkoa,
Wewe umelima ekari ngapi ya pamba?
mimi nimelima eka 3.
Umepata pamba kilo ngapi?
Mpaka sasa sijauza, natumaini kuanza kuuza kwenye tarehe 25.
Kwa hiyo hujaipima, hujui kilo ngapi.
Sijaipima.
Lakini kwa wastani
Bei ya pamba kilo moja sasa shilingi ngapi?
ni 1,000 na shilingi 60 ambayo iko chini ya kiwango za pembejeo tulizokuwa tukichukulia. Unaona mkuu wa mkoa. Alafu bei yake, narudi kwenye upande wa sekondari Nagusi. Mkuu wa mkoa, pale Nagusi kuna changamoto moja. Mimi waga napenda kusimama nalia kwa kutetea wanafunzi wanaosoma pale. Wanafunzi wanaosoma pale hakuna boarding. Unaona, kuna mabweni tu ya watoto wa kike, wasichana. Wana form 2 na form 4 wanatakiwa wawe pale kwa muda wote. Kipindi cha mitihani inapofika wanakuta wameshajisomea kwa muda mwafaka, wasiweze kufeli ovyo ovyo.
Kwa hiyo unataka nini kifanyike?
Naomba watu ongezee mfano mabweni ya watoto wa kiume. Ile form 2 watoto wa kiume wanakuwa pale shuleni. Sasa hivi mkuu wa mkoa wanasomeaga madarasani. Unaona?
Anayetakiwa kuongeza bweni pale ni nani?
Hilo mkuu wa mkoa mimi nimeliomba kulingana kwamba changamoto iliyoko pale ni changamoto moja kubwa.
Haya.
Alafu wanakujaga visimani wanaiba mihogo, viazi, mahindi. Wago wanatuumiza.
Haya. Serengeti oye! Isenye oye! Anasema wanafunzi wanasomeaga darasani na yeye anataka wakasomee bwenini. Kwa hiyo tumekusikia maoni yako, lakini ninachojaribu kusema ni kwamba wananchi wana wajibu wa kujenga miundombinu ya shule na taasisi nyingine. Serikali imeleta bweni la watoto wa kike kwa sababu kulikuwa na mimba nyingi, watoto wa kike wamalizi shule. Sasa kama wananchi mnataka pia watoto wakae wa kiume wakae pale pale bwenini, na nyie pia anzeni jitihada. Mnapofika kwenye hatua fulani, serikali itawaunga mkono. Ndio wajibu wa wazazi pia. Lakini tumesikia maoni yako, tutayafanyia kazi. Lakini kwa kuwa hatumo kwenye bajeti kipindi hiki, mtakapoanza serikali itakuja kwa haraka zaidi. Kuhusu bei ya pamba, mimi ndio kwanza nimeingia kule kwetu tunalima korosho. Kwa hiyo nitajifunza kwa haraka nijue pembejeo za pamba zinakuwaje ili nisimamie vizuri katika msimu ujao, kwa sababu msimu huu nimekuta tayari kila kitu kimeshafanyika. Kwa hiyo tutachukua hatua baada ya kuwa msimu unaoingia, nijifunze, nielewe, na nitakaa na makampuni, tutaona pembejeo, hali halisi ya pembejeo. Haya, na wewe mzee mwenye kepele.